Tayari Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amewasili nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku 3, ambapo leo hii amepokelewa na kuzungumza na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku ujio wake ukitazamwa kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kimaendeleo katika sekta mbalimbali hapa nchini. Angali sasa mahusiano ni zaidi ya miaka 60, mahusiano hayo yangalipo. Rais Frank amewasili nchini Tanzania akiwa ameambatana na viongozi wa serikali pamoja na wawekezaji wa kampuni kutoka Ujerumani. Inaarifiwa kwamba mara baada ya kuwasili Tanzania, kiongozi huyo akiwa na mwenyeji wake Rais Daktari Samia wamezungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Nimefurahi sana kuwepo tena Tanzania na sio mara yangu ya kwanza kuja Tanzania.
Wunderschönen Land, zwei vorherige habe ich als Außenminister machen dürfen. Jetzt komme ich zum ersten Mal als Präsident meines Landes in Ihr Land.
Nilishafika hapa mara mbili, na katika hizo mara mbili ambazo niliweza kuwatembelea, sasa hivi ndio mara ya kwanza sasa nakuja kama rais wa shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani.
Und ich komme in ein Land, Frau Präsidentin, von dem ich Ihnen versichern darf, dass es auch in Deutschland auf sehr, sehr großes Interesse und ich darf sogar sagen, Neugier stößt.
Na napenda nikuhakikishia kwamba ujio huu umepokelewa vizuri sana na watu wa Ujerumani, na pia watu wa Dar es Salaam wana shauku
Das ist den Deutschen nicht verborgen geblieben, dass sie hier große Anstrengungen unternehmen, um Demokratie zu stärken, um die Resilienz der Demokratie zu stärken, um Rechtsstaat zu stärken.
kwa sababu wameona namna gani ambapo umeweza kujenga uchumi wa mahali hapa kwenye swala zima hata la utawala wa sheria, na tumeona hizi kazi kubwa ambayo imeshafanyika
Das ist umso mehr zu bewundern und zu respektieren, als wir beide in einer Welt leben, in der Demokratie und demokratische Strukturen immer mehr bedroht sind.
hata katika swala zima la kidemokrasia, na tumeona namna gani ambavyo umeweza kufanya kazi njema, na tunapenda kuhakikishia kwamba sisi watu wa shirikisho la Ujerumani tunakwenda kusimama na ninyi
Ich kann Ihnen versichern, wir von deutscher Seite, Deutschland, die deutsche Bundesregierung, wird Sie auf diesem Weg der innerstaatlichen Verfahren gerne unterstützen und wird ein verlässlicher Freund und Partner wie in anderen Bereichen auch sein.
katika hili swala zima la kuleta marekebisho, na tutaendelea kuwa washirika nanyi pamoja kwa ukaribu.
Sie haben es gesagt, Frau Präsidentin, unsere beiden Staaten haben seit vielen Jahren Freundschaft, eine von Vertrauen geprägte Zusammenarbeit.
Na napenda kuhakikishia kwamba urafiki huu ambao umekuwepo kwa miaka kadhaa sasa utaweza kuendelea kuwepo kwa sababu ya uaminifu ambao tunao kati ya hizi nchi mbili.
Und ich möchte gerne dazu beitragen, dass wir zu diesem Versuch der engen Partnerschaft zwischen Deutschland und Tansania würdigen.
Kwa hiyo tutaenda kuendelea kujenga huu uhusiano kwa karibu, na pia tunatambua huu karibu uliopo kati ya hizi nchi mbili, na hatuko hapa tu kwa ajili ya kujenga mahusiano, lakini pia tuko hapa kuahidi kwamba tutaendelea kuwekeza katika ukanda huu.
Aber vor allen Dingen geht es mir darum, dass wir den bestandenen Beziehungen zu pflegen, uns gegenseitig entsprechend weiterzuentwickeln. Freundschaft ebenso wie wir auszubilden, weiter auszubauen.
Lakini pia nimefurahishwa sana Mheshimiwa Rais kutokana na moyo wako wa kuweza kuendelea kudumisha uhusiano huu na kuweza pia kufanya uwe mzuri zaidi hata kwa ajili ya kesho yetu.
In diesem Sinne zukunftsfest. Und wenn wir einen gemeinsamen Blick heute Morgen in dem langen bilateralen Gespräch, das wir haben dürfen, auf diese Beziehungen werfen, dann sind wir uns einig, die Freundschaft
Na tulikuwa na kikao kirefu asubuhi ya leo hii tukijadili kuhusu uhusiano uliopo baina ya hizi nchi mbili, na tuliweza kujadiliana namna gani uhusiano huu utazidi kuendelea kuwa na nguvu zaidi na tuvuke hata mipaka ya kisiasa.
auf beiden der Kontakte hinausgehen. Wir haben
Na pia tukaongelea swala zima la watalii kutoka Ujerumani
Zivilgesellschaftlich, akademisch, kulturell sind unsere beiden Länder eng miteinander verbunden.
ili kuweza kuendelea kudumisha uhusiano katika hizi nchi mbili, na pia hata katika maeneo mengine kielimu, kitamaduni.
Zahlreiche Zahlreiche Städten der Schulen, der Universitäten, auch Kliniken, Museen, miteinander eng
Na tukiangalia ni kwamba hizi nchi mbili ziko katika maeneo zina ushirikiano wa karibu kwa miaka mingi. Tumeona vyuo vingi vinatoa kozi mbalimbali ambazo pia zinaleta karibu wanafunzi wa Tanzania na Ujerumani.
Wir haben ausführlich mit Frau Präsidentin darüber gesprochen, wie wir unsere Beziehungen breiter aufstellen, auch auf neue Felder der Zusammenarbeit ausweiten und dabei auch die deutsche Investitionen in den Feldern, die Frau Präsidentin eben genannt hat, Das sind natürlich Ressourcen, das ist Landwirtschaft, das ist Gesundheitswesen, ich darf hinzufügen, das ist sicherlich auch erneuerbare Energie.
Kwa hiyo pia tuliweza kujadiliana namna gani tunaweza tukaendelea kujenga mahusiano karibu zaidi katika maeneo mengine ya ushirikiano. Tukaongelea swala zima la uwekezaji katika yale maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameyataja, na alitaja pia swala zima la rasilimali, swala zima la kilimo, swala zima la afya,
Wir in Deutschland befinden uns in einem anstrengenden und laufenden Transformationsprozess, indem wir uns auf Klimaneutralität unseres Landes, die wir für 2045 festgelegt haben, politisch festgelegt haben.
na pia hata swala la nishati mbadala pia ni sekta ambayo ni ya muhimu sana. Na kule Ujerumani tuko katika mchakato mzito sana wa kuweza kubadilisha mfumo, kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukaenenda kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Wir da leben kann, bedeutet,
ili tuweze kufikia ule mlengo wa kuweza kupunguza hata matumizi makubwa ya CO2 katika swala zima la nishati na pia maarifa kuhusiana na swala zima la nishati mbadala.
Leo nchi yetu imepiga hatua nyingine ya kihistoria katika uhusiano wake na Ujerumani. Tumepata heshima ya kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Frank-Walter Steinmeier, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani hapa Ikulu Dar es Salaam na hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu wa kuitembelea Tanzania. Asante sana. Ziara yako ni ishara njema kuhusu umuhimu wa uhusiano kati ya nchi zetu na inathibitisha dhamira yako Mheshimiwa Rais ya kuendeleza uhusiano huu wa kihistoria. Hivyo ni heshima kwangu kukaribisha wewe na ujumbe wako hapa Ikulu Dar es Salaam. Karibuni sana. Ndugu waandishi wa habari, leo asubuhi mimi na Mheshimiwa Rais Steinmeier tumepata fursa ya kuzungumza kuhusu masuala mengi muhimu yanayohusu uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Ujerumani. Lakini hapa nitagusia baadhi ya maswali hayo. Kwanza ni ushirikiano wa kijamii na kiuchumi. Kama mnavyoelewa, uhusiano wetu umefika miaka 60 sasa, na katika kipindi chote hicho tumekuwa tukishirikiana vyema. Serikali ya Ujerumani imekuwa ni rafiki, imekuwa ni partner mzuri ambaye tulishikana vyema mkono katika mambo mengi. Kwa ufupi, sekta ambazo tulifanya kazi na serikali ya Ujerumani ni pamoja na masuala ya afya. Kama mnavyojua, swala la bima ya afya tulitaka usaidizi kutoka kwao watusaidie, lakini pia serikali ya Ujerumani inajenga hospitali kubwa sana nzuri ya jeshi pale Dodoma, lakini pia imetusaidia kujenga hospitali kubwa na nzuri ya kisasa ya maradhi ya kuambukiza pale Lugalo. Wamekuwa wakitusaidia pia kwenye sekta ya maji, usambazaji wa maji safi na salama, lakini masuala ya kilimo, elimu, scholarships pamoja na masuala ya elimu ufundi, lakini pia utalii na utamaduni, michezo, ulinzi, tunashirikiana vizuri pia na Ujerumani, mali asili, hifadhi ya mazingira na udhibiti wa fedha, yani financial governance. Katika mazungumzo yetu leo asubuhi tumesisitiza umuhimu wa kukuza ushirikiano huu kwa manufaa ya nchi zetu na watu wake. Na katika hili tumezielekeza timu za wataalamu wa Tanzania na Ujerumani kuendelea na mazungumzo pamoja na mashauriano ya mara kwa mara yanayolenga kuboresha maeneo yaliyopo ya ushirikiano na kuibua maeneo mengine mapya yenye umuhimu kwa chumi za nchi zetu mbili. Katika hili nimemhakikishia Mheshimiwa Rais Steinmeier kwamba serikali ya Tanzania iko tayari kuwa mwenyeji wa mazungumzo yajayo ya ushirikiano wa maendeleo, Negotiations on Development Cooperation, yatakayofanyika mwakani 2024. Kwa upande wa biashara na mahusiano ya uwekezaji, tulizungumza na kusisitiza mchango muhimu wa biashara na uwekezaji katika kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Tumekuwa tuna miradi si chini ya 178, 180 ya Ujerumani katika ngazi mbalimbali imewekezwa hapa Tanzania, lakini tumekuwa tukifanya biashara na nchi ya Ujerumani ingawa bado kuna uwezekano mkubwa wa kukuza biashara, na hilo ndilo tutalielekeza katika mazungumzo yajayo. Kama mnavyofahamu, leo baadaye tutakuwa na kongamano la wafanyabiashara baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na wa Ujerumani, na huko ndiko sasa fursa zote za uwekezaji na biashara zitaelezwa na pengine watakaokubaliana wataingia mikataba ya makubaliano.